Kwa hiyo kwa mwendelezo huo huo wa kazi yetu kubwa na ya msingi ya kuhakikisha mkoa wa Tabora upo salama, wiki kadhaa zilizopita kanisa la EAGT Kidatu walimwandikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ombi la mchango wa ujenzi wa kanisa, jambo la kawaida kabisa. Na kwa utaratibu wakiandika barua ya namna hiyo, zingine zinaweza zikaenda moja kwa moja, lakini nyingine zinaweza ikapita mkoani kuverify kwamba kweli, kumshauri Mheshimiwa Rais kwamba hilo jambo au kanisa hilo ni kweli lipo na ni halali. Kwa hawa mabwana kupitia Mchungaji Rashid na wenzake walileta barua hiyo ya tarehe 29 mwezi wa kwanza 2024 na tuliwapitishia. Maombi yao yalikuwa ni shilingi milioni 25, wakimwomba Mheshimiwa Rais awachangie ujenzi wao wa kanisa. Na sisi tulikuwa tunafuatilia kwa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, sisi kama ofisi ya mkuu wa mkoa, ni kweli walipokea hiyo barua na walikuwa wanaichakata na walirudisha majibu, walinirudishia mimi majibu, nikampa nakala Mchungaji Rashid kwamba barua hiyo imepokelewa na wanaichakata na Mheshimiwa Rais kwa unyenyekevu mkubwa hakukataa, alionyesha kwamba atawachangia ujenzi wa kanisa na bado adhima yake ipo pale pale. Sasa wakatokea wengine matapeli ambao hawajui mfumo wa serikali unafanya kazi vipi, ambao wanajiita ni supporter the Solidarity Fund for the Church African Ahead, ambao makazi yao yapo nchini Kenya. Hawa mabwana hawa waliandikia kanisa la The Evangelist Church Assemblies of God hawa Kidatu Tabora hapa, wakiwajibu barua ile waliomwandikia Mheshimiwa Rais, wakiwaambia kwamba ombi la ufadhili wa ujenzi wa kanisa, ununuzi wa gari, ujenzi wa hospitali na ujenzi wa shule wenye thamani ya shilingi bilioni 2. Kumbukeni hawa waliomba hela, waliomba mchango kwa Mheshimiwa Rais wa shilingi milioni 25 wamalizie kanisa lao. Hawa mabwana wanajua walidukua, kwa sababu kwa maelezo yake anajua wanavyozidukua barua hizi. Anasema sijui anaingia mfumo gani wanazipata. Wakamtafuta huyu bwana, wakamwambia, kwanza tunakupongeza kwa maombi yako ambayo ulimwandikia Mheshimiwa Rais barua, umeomba milioni 25, lakini kwa udadisi tuliofanya na utafiti tuliofanya, unahitaji kupata kweli kanisa, lakini unahitaji kupata gari, lakini pia unahitaji kupata hospitali. Na Mheshimiwa Rais amekubali kukupatia shilingi bilioni 2. Kwa hiyo wakamwandikia barua wakimwambia rejea barua yako ya tarehe 25 mwezi wa 4 2026 iliyokuwa inaomba kupata ufadhili kutoka katika shirika la Support the Solidarity Fund for the Church in Africa, kwamba ofisi yetu imepata kibali kutoka kwa Bwana Yesu Kristo kupitia barua tuliyoipokea kutoka ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kitengo kinachoshughulikia barua za ufadhili na udhamini, ofisi ya Rais, kwamba imeelekeza kwamba ofisi ya Rais kitengo cha maombi ya ufadhili na udhamini kilipokea barua kutoka katika ofisi ya kanisa la Evangelist Church Assemblies of God Tanzania tarehe 30 mwezi wa pili 2024 kwa barua iliyoandikwa tarehe 29 mwezi wa kwanza 2024 ikitoka katika ofisi yenu. Kwa hiyo ameandika maelezo mengi, lakini kubwa akitaka kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais amewaelekeza taasisi hiyo kwamba, na akionyesha kwamba Unapoomba maombi kwa Mheshimiwa Rais, Rais anazo taasisi anazozielekeza kulingana na maombi ambayo umeyaomba. Kwa huyu bwana taasisi yake yeye, Rais alielekeza wawapatie kanisa hili shilingi bilioni 2. Lakini akaenda mbali akasema, sasa nyinyi kwa kazi kubwa hii tuliyowafanyia, hivi ni kweli tuwape bilioni 2 jamani, hata maji ya kunywa? Hebu basi na nyinyi changamkeni. Kwa sasa hao wachungaji wakakaa kikao chao, wakakaa wakakubaliana, wakasema jamani, kweli tunapata Mheshimiwa Rais anatupa ufadhili wa shilingi bilioni 2, wale wasaidizi wake tuache hivi hivi? Kwa wakajiandaa na huyu bwana akasema andaeni shilingi milioni 15. Ndio? Andaeni milioni 15. Sasa namna ya kuzifikisha kwetu tutawaelekeza. Sisi ofisi yetu ipo Kenya, Nairobi, na ni kweli huyu bwana yupo Nairobi. Tutawaelekeza namna ya kuzifikisha kwetu. Mawasiliano mengi yakaendelea. Hawa mabwana wakakusanya hela, lakini na vyombo wakawa wamesha tutaarifu, tukawaambia cha kufanya. Tulishajua ni matapeli, kwa sababu utaratibu wa mawasiliano serikalini sisi tunajua haiwezi kuwa kwa namna hii. Kwa hiyo baada ya kukusanya hizo hela wakawaambia tunazo tayari. Huyu bwana akafanya mawasiliano na huyu mchungaji, akamwambia nitakuelekeza namna ya kuweka hizo hela. Akamtumia namba ya manager wa NMB branch ya Tabora hapa. Huyu tapeli. Mchungaji akamtafuta manager wa NMB Tabora. Manager wa NMB Tabora namshukuru sana kwa kazi kubwa aliyoifanya nzuri. Akamwambia kuwa makini, hao watu hakuna transaction zinafanyika kwa namna hiyo. Lakini nini alichokifanya? Alipataje namba ya manager NMB Tabora? Kwa maelezo yake anasema kuna dada anaitwa Colni NMB makao makuu. Kwa huyu alimpigia huyu dada Colni NMB makao makuu akiomba namba ya manager NMB Tabora. Unajua hawa watumishi wa mabenki kazi yao ni hela. Hawana bias na mteja yeyote yule. Kwa mimi naamini hata huyu dada wa NMB hamjui huyu bwana. Kama ambavyo alikuwa hamjui manager NMB Tabora, hata huyu hamjui. Inawezekana hata mimi nikampigia mtu yeyote pale NMB, naombeni namba ya manager NMB hata Mwanza, Musoma, whatever, watanipa. Kwa mimi naamini NMB watafuatilia, lakini I'm sure huyu ni tapeli tu kama matapeli wengine. Wale NMB haihusiki na utapeli wao. Ndio maana kwa msaada wa benki ya NMB huyu bwana tumemtia nguvuni, kwa sababu angeharibu huu mtego tusingempata. Kwa tukaendelea na mtego wetu. Ikashindikana hela kuziweka NMB, ilibidi sasa mchungaji aende wakutane na Manga. Huyu atoke Nairobi wakutane na Manga, amkabidhi mzigo wake. Kwa tunashukuru makachero wetu walifanya kazi nzuri sana, wakaweka kambi pale Namanga. Katika kuweka kambi pale Namanga, yule mzee mwingine aliyekupokea yuko wapi? Njoo hapa. Simama hapa. Huyu mzee ana shughuli zake pale Namanga, si ndio? Huyu tapeli huyu hatumuingizi kwenye tuhuma huyu baba. Yeye alimtafuta huyu baba akamwambia kuna mgeni wangu atafika hapo Namanga, naomba umpokee, msaidie vitu viwili. Moja, kuchange hela alizonazo, lakini pili, mtafutie passport ya kuvuka kuja Kenya. Ndio kazi alimpatia huyu bwana. Huyu bwana kwa sababu ndio biashara zake anafanya pale mpakani, alimpokea. Mchungaji alifika, huyu bwana akampokea. Kwa ukamataji wetu ukaanzia kwa huyu ili tuweze kumpata huyu kwa urahisi. Kwa tulimkamata kwa maana njema ili aweze kutusaidia. Na kweli baba, tunakushukuru umetusaidia. Na tutakusafirisha kama serikali urudi uendelee na shughuli zako bila tatizo. Baada ya hapo unaweza kurudi kaka. Baada ya hapo huyu bwana Alikuwa anasafiri kwa sababu tayari mgeni wake mchungaji ameshapokelewa na yule bwana, hela ameshachenjiwa, passport ameshatafutiwa ya kuvuka upande wa pili. Kwa hiyo huyu anakuja ili waweze kukutana, achukue hizo hela shilingi milioni 15 ambaye Mheshimiwa Rais aliwaelekeza wa wafadhili hawa. Mtego huu ukawa umekamilika, tukamkamata vizuri sana, na akamwambia nenda uchukue guest hapo around. Ukishachukua guest nipigie picha hiyo guest, unionyeshe ni guest inaitwaje. Akampigia picha guest ile inaitwa, hiyo guest inaitwa Kibo Guest House. Imeandika self contained rooms and car parking, free wifi. Kwa hiyo akichukua guest hiyo ampigie bango la picha hiyo, amrushie ili wakati anavuka huyu kutoka kule Nairobi asije akapotea. Akamwambia uniambie na chumba utakachochukua. Huyu bwana akachukua chumba namba 1, akapiga picha akamrushia, ukija guest fulani nipo chumba namba 1, akiwa anamuonyesha begi la hela lile, najua kwamba hela zipo humu, ukija utachukua. Wakati vijana wetu walifanya kazi hiyo kwa ustadi mkubwa sana. Kwa hiyo akaja kuchukua hela zake akamatwa, ndio hapa mnamuona. Kwa tumemkamata huyu bwana, yeye anayo mawasiliano mazuri sana na ofisi ya rais, tena anasema Chamwino kule Ikulu. Nitatueleza zaidi na mambo mengine mengi hapa, ngoja niwaonyeshe makanisa ambayo tayari ameshayafanyia utapeli. Na yeye kwa maelezo yake anafanya kazi za utapeli makanisani kwa sababu ni rahisi kupata hela huko kuliko watu wengine individual. Tena ni hela za ufadhili. Kanisa la kwanza ni kanisa la EAGT Kidatu ambalo lipo hapa Tabora, ambalo ndio limetuzalishia haya yote. Lakini kuna EAGT Viwege Dar es Salaam. Kuna mchango wa gari la kanisa ambalo ni kanisa nalo la Mennonite kule Arusha, ambalo pia kuna kanisa la Waadventista wa Sabato kule Bukoba, ambapo eneo linaitwa Mafumbo. Kuna kanisa la Kristu kule Buzuruga Mwanza. Kuna kanisa la Waadventista wa Sabato kule Kichangani mtaa wa Kange kule Tanga. Huyu bwana huyu. Lakini katika upekuzi ulioendelea, kwanza kumjua huyu mtu ni nani. Huyu bwana amezaliwa Kigoma, akasoma shule ya msingi Kigoma. Alipomaliza shule ya msingi akaenda kusoma sekondari Burundi takriban miaka 10. Alipomaliza sekondari akarudi kusoma chuo kikuu cha Sokoine Tanzania. Baadaye akaingia katika masuala yake ya utapeli. Alisoma degree gani? Ulisoma degree gani?
Degree of Science.
Science of what? Alisoma agriculture pale SUA. Lakini yeye ni Mrundi, ni raia wa Burundi, na aliishi kwenye kambi ya wakimbizi Katumba, Mpanda kule Katavi. Passport alionayo, anayo passport kuonyesha yeye ni raia wa Burundi. Mitandaoni yeye ni raia wa Tanzania anayeishi Kenya, na anatembea amevaa beji hizi mbili yenye bibi na bwana wa Tanzania Na yenye CCM ambayo haina jina. Hizi beji ndizo anazoweka kifuani hapa. Sasa katika upekuzi zaidi, huyu bwana kipindi kile maandamano yanataka kufanyika alikuwa akiwasiliana na Mange Kimambi na akimwambia Mange Kimambi kwamba mimi ni raia wa Tanzania, naishi Nairobi, kwa matatizo yaliyonifika nimeamua kukimbia nchi, naishi Nairobi na tupo tayari kukinukisha. Mange akamwambia katika mawasiliano kwamba kwa sasa sina hela. Mnanielewa wajumbe? Akawasiliana na Heche, meseji nyingi, John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, meseji nyingi, lakini hakuna hata meseji moja ambayo Heche aliwahi kumjibu, akimwambia hivi, mimi naitwa fulani bini fulani, nimekimbia nchi, nipo Nairobi, ni Mtanzania, tupo tayari kukupa support, tupo tayari kuandamana, tupo tayari kutoka tarehe 29. Heche hakumjibu. Sijui mnaona anaishi wapi? Nairobi huyu bwana. Mawasiliano aliyokuwa nayo ni hayo. Anazo namba ambazo anasema kwamba kuonyesha Utanzania wake, anawasiliana na Masauni ambaye ni waziri, anawasiliana na Mchengerwa ambaye ni waziri. Kitu cha uongo, anazo namba tu, lakini hamna mawasiliano yoyote. Kwa ukimfikia kama kuna aina yoyote ya uhalifu, anakuonyesha namba za mawaziri na viongozi wengine wengi wa nchi hii. Huyu bwana kwa tunamkabidhi kwenye vyombo, vyombo vitaendelea naye, tutajua kiini ni nini, anafanyaga nini na nani nini ni nini juu yake.
Nashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa namna ambavyo amekuwa akitusapoti, akitengeneza mazingira wezeshi kwa timu zetu za makachero kwenda kufanya kazi za ufuatiliaji wa watuhumiwa wanaofanya makosa mbalimbali kwenye mkoa wetu. Kazi kubwa inafanyika ni kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anatusapoti, anatengeneza mazingira mazuri, makachero wetu anaweza akafuatilia watuhumiwa kwenye maeneo mbalimbali mpaka mipakani ya nchi. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo inafanyika. Mimi niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Tabora kwamba tunataka kuhakikisha kwamba hakuna utapeli ambao utafanyika kwenye mkoa wetu wa Tabora. Yaani matapeli wote wanaotumia njia mbalimbali kuwatapeli wananchi, tutahakikisha kwamba tunawafikia popote walipo na hatua stahiki za kisheria zinakwenda kuchukuliwa juu yao. Kama ambavyo tumeweza kumkamata mtuhumiwa huyu hapa aliyoko mbele yenu, basi tutahakikisha kwamba na matukio mengine yote yanayojitokeza yatafuatiliwa kwa karibu kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa salama dhidi ya matapeli ambao wanafanya matukio haya.
Kwa majina naitwa Mchungaji Rashidi Hassan Jumanne, mchungaji wa kanisa la EAGT Kidatu B hapa Tabora. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Tabora kwa kazi nzuri anayoifanya katika mkoa wetu wa Tabora na katika nchi yetu ya Tanzania. Waheshimiwa waandishi wa habari, ilikuwa tarehe 22 ya mwezi wa 4 nilipokea message kwa njia ya WhatsApp akijitambulisha kwamba ananiambia, habari ndugu mchungaji, habari za huko Kidatu, ninataka tuongee na wewe kwani tulipokea barua kutoka kwa ofisi ya Mheshimiwa Rais ili tuwasaidie. Nilivyoona kwa WhatsApp nikampigia, akajitambulisha anaitwa Mr. Mtema, yuko Nairobi na alipewa jukumu yeye kwenye shirika ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kalitaja kwamba ameelekezwa atusaidie msaada kwa ajili ya ununuzi wa gari na mahitaji mbalimbali ambayo aliandika pia kwenye barua yake. Nilipopokea huo ujumbe ikabidi nishirikishe kanisa kwa sababu mimi si peke yangu natoa maamuzi. Nilivyoenda tukaweka kikao, akadai tumwandikie barua, ile barua ikielekeza watusaidie. Na tarehe 25 akawa tukaandika ile barua. Tarehe 27 Aprili mwezi wa 4 akajibu maelezo kama aliyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba rejea barua tajwa hapo juu tarehe 25 mwezi wa 4 2026 iliyokuwa ikiomba kupata ufadhili kutoka shirika letu ambalo ametaja.
Kwa ofisi yetu imepata kibali kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kupitia barua tuliyopokea kutoka ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kitengo cha kushughulikia barua za ufadhili na udhamini ofisi ya Rais, ya kwamba maelekezo ni kwamba ofisi ya Rais kitengo cha maombi ya ufadhili na udhamini kimepokea barua kutoka ofisi ya kanisa The Evangelistic Assemblies of God Tanzania tarehe 30 mwezi wa pili 2024. Kwa barua hiyo iliyoandikwa tarehe 29 mwezi wa kwanza 2024 kutoka ofisi yenu. Wakazungumza hapo. Lakini mwisho kabisa, ndugu waandishi wa habari, kwa haraka alikuja kutushtua kwamba baada ya majibu haya kutoa, akasema tutume shilingi milioni 15 ili hiyo fedha ikatiwe bima. Nilipopata hii barua basi nikajulisha kanisa, wakasema hawa watakuwa matapeli, kwa sababu nakumbuka mwaka 2024 tushaye kutapeliwa na watu ambao wanasema mtoka ofisi ya rais, tukawapa shilingi milioni 8. Kwa sababu tukagundua na hawa ni wale matapeli. Nikamwona mheshimiwa mkuu wa mkoa alinipa ushirikiano mpaka usiku tukishughulikia hili jambo, na pamoja na kamanda wetu wa polisi wa mkoa wa Tabora, na tukapanga mpango wa kwenda sasa kumchukua. Wakati tunaendelea na huo mpango, akawa akanitumia cheki ya shilingi 768,000 dola. Akatuma dola, akasema hii dola nimeongea na manager wa NMB hapo tawi la Tabora, kwa hiyo wasiliana naye usiku huu huu, kesho asubuhi mapema ukaingiza hii fedha. Wakati wa mheshimiwa mkuu wa mkoa alishaniambia huyu mtu tunashughulika kwa ajili ya kumtafuta. Na usiku huo nikampigia meneja wetu wa tawi la hapa Tabora, nikidhani si meneja kwa sababu nilikuwa sijawahi kufahamiana naye. Nikamuuliza, wewe ni meneja? Akasema ndio. Lakini kabla sijaendelea akaniambia, mchungaji, uwe na tahadhari kwa sababu watu wakati mwingine huwa matapeli. Kwa hiyo usikubali kufanya chochote. Basi nikamwambia kwa sababu wewe ni manager, naomba nikwambie ukweli. Nikampa picha ilivyo, nikamwambia tuatoe ushirikiano. Kwa hiyo tunamshukuru pia manager wetu wa tawi la hapa Tabora NMB. Kwa hiyo tukafanya mtego, tukaondoka kwenda Namanga tukiwa na Inspector Adam pamoja na Fande Geoffrey. Tumefika kule tukamchukua mzee kama alivyosema mkuu wetu wa mkoa Mzee Matoi. Tulipofika pale Mzee Matoi wakati amekamatwa, tukamuomba sasa ushirikiano kutoka ili tumpate huyu Mr. Mtema. Wakati huo Inspector Adam akawa anaangalia mawasiliano, ni kweli yuko Nairobi. Kilichofanyika, akapiga simu kwangu Mr. Mtema, akamwambia naomba tuongee kwa WhatsApp, kwa video call. Sasa wakati ananiambia tuongee kwa video call, nikatoka nikaenda stand. Nikiwa nimeshika begi nikamwambia ili begi nimebeba fedha. Kwa naogopa naweza nikatekwa, kwa naomba nitafute mahali nitulie. Akasema chukua guest, pumzika pale, alafu mimi nitakuja. Baadaye tukakaa, ilikuwa kitu kama saa 5 inakimbilia saa 6 ya mchana. Akasema mimi siji huko. Nikamwambia uje ni vizuri tukakutana, ili nimebeba na muhuri wa kanisa, kwa sababu alielekeza kuna mikataba pia aliniambia tuandae ili ninapomkabidhi ile fedha tugonge muhuri, nibaki na kopi, nibaki na nakala na yeye na nakala. Alafu fedha wataniingizia kwenye akaunti ya kanisa Jumatano ya leo. Kwa hiyo baada ya kumbembeleza sana, ikabidi kwenye saa 10 hivi na moja na kibia saa 12, kwanza mkuu wa mkoa akanipigia akasema huyo mtu atakuja usiku. Kwa hiyo muwe makini sana isije nikawa wakavunja wakakufanyia lolote. Kuna saa 12 na kidogo kwa sababu nilipokuwa guest akapiga akaangalia, nikamwonyesha na begi la hela nimeweka pale kitandani guest, nikasema ile begi limejaa hela. Ili ndugu waandishi wa habari, palikuwa hamna hata shilingi 100. Humu palikuwa hamna hata 10 mbovu. Lakini ilikuwa tu begi kwa namna tukamate wahalifu kama hao. Kwa hiyo bahati nzuri nienda na maskari makini sana. Wakati mimi niko guest, Inspector Adamu alikuwa nje na Afande Geoffrey alikuwa stand, maana picha tulikuwa tumeweza sambaza kwa wote, na baada ya kunipigia video call nikadhibitisha ni yeye kwa sababu nilikuwa sijawahi kumuona. Sasa nikaangalia zile za video ambazo alikuwa anapiga huko ni magari, ananiambia atakupa gari mpya, huwa anatembelea gari la kifahari. Nikasema basi jambo zuri. Baada ya muda akawa kaingia. Alipoingia simu akawa kanipigia Inspector Adamu, sikuweza kupokea lakini nikaipokea nikaiacha nyeto, akawa anasikiza maongezi. Akaingia akamkamata. Alipomkamata akakiri. Akasema nimekosea, kama alivyosema alipokiri hapa mbele ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mbele ya kamati ya ulinzi na usalama na kwenu waandishi wa habari. Akasema Ni kweli nimefanya haya, nimemkosea sana Mheshimiwa Rais, nimemkosea sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekukosea wewe baba mchungaji pamoja na kanisa. Kwa hiyo huyu ni tapeli. Ni tapeli ambaye japo sio yeye, lakini mwaka 24 nitapeliwa na watu wa aina hii. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na kamanda wetu wa polisi wa mkoa na kamati ya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri tunaoifanya. Na kama tunavyoona hajatapeli hapa, ametapeli makanisa mbalimbali. Nilijaribu kuongea naye kirafiki, nikamwambia kwa nini unatapeli makanisa? Akasema ndiko unapata hela nyingi, ukipiga moja unapata milioni 8, 10, ndiko kuna hela ambazo za haraka. Kwa ndugu waandishi wa habari, kwa ufupi liko hivyo. Asante.